Jina naitwa Meshaki Anton, natoka kanisa la Winners Chapel International Banana. Leo namshukuru Mungu katika praise and worship ya leo. Mungu ametenda makuu katika maisha, maana tumekutana katika hali mbalimbali, lakini Mungu ameonekana mahali hapa. Kwanza kabisa naweza kusema Mungu amekuwa pamoja na mimi katika sifa ya leo. Mungu ameweza kunisaidia. Nilikuwa na jambo moja ambalo nilikuwa naliwaza kwa muda mrefu, lakini nimeweza kufuatilia katika hali na mali katika sifa ya leo. Mungu ameweza kunifungua macho na ufahamu. Lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu nimejifunza mengi kwamba katika sifa kwenye maisha ya Mkristo, ukiwa na sifa katika mtindo wa maisha yako, Mungu anakuwa pamoja nawe, lakini pia anaweza kujibu maombi mbalimbali. Kwa hiyo napenda kuwashauri ndugu zangu katika Bwana, Mungu anaketi katikati ya sifa. Ukifanya sifa kama mtindo wa maisha yako, Mungu anaweza akasema na wewe katika haja ya moyo wako. Hivyo basi usiende kanisani tu kama unaenda na kurudi, lakini sifa ikiwa ndio mtindo wa maisha yako, Mungu anaweza akajibu maombi yako. Yesu ni Bwana.
Ya mpendwa mtazamaji wangu wa P.C.E.A Online TV, tumekuwa na jambo letu zuri sana hapa Winners Chapel International Church. Imekuwa jambo la baraka na la neema sana. Niko na mtumishi wa Mungu hapa, ukisikia uko ndani mambo yamewaka moto, ataeleza machache ni jambo gani ambalo limetokea hapa Banana Winners International. Hebu tuambie, jitambulishe kwa majina yako, eleza jambo hili wewe ulipokeaje na kitu gani kimekuwa cha baraka sana kwenye maisha yetu.
Kwa majina naitwa Elizabeth Fredrick. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya jambo hili, na pia tumeipokea vizuri kupitia hii sifa na kuabudu. Tumemwona Mungu, Mungu ametubariki, ni hivyo.
Aha, hebu wakati watu wanaimba na kuhudumu limekuwa ila baraka sana. Wewe umeonaje, ni kitu gani ambacho unatoka nacho hapa kusema hichi sitasahau tarehe 13 ya mwezi wa 7 niliuona utukufu wa Mungu? Ni jambo gani?
Kimimi binafsi ninamshukuru Mungu kwa kuwa nilikuja, nilikuwa nina kifua kilikuwa kizito sana kifua, lakini baada ya sifa wanaimba, waimbaji wanaimba, ikabidi nitoke mbele nikasifu nikasifu, lakini ghafla nikaona kifua kimeachia, nikajisikia mwepesi kabisa. Yaani kwa hilo namshukuru sana Mungu.
Kwa hiyo huo ni ushuhuda wako binafsi. Na mwingine anayekutazama, kuna kijana pale anakutazama, kuna mama pale anakutazama, na mwingine anakutazama, una jambo gani la kumwambia?
Kwa kijana anayenisikiliza na kunitazama, ninamwambia bado hajachelewa, na kama yuko mbali anaweza akaja, na vijana ambao wako hapa pia tunamshukuru kwa ajili ya sifa na maabudu, kwa kuwa tumemuona Mungu, na hata kama kijana ambaye yuko mbali naamini ataguswa, na hata kama kuna vijana ambao pia wako hapa naamini kila mtu akitoka mahali hapa ametoka wa tofauti kabisa. Amina.
Ujumbe wako wa media ambayo imebaki tunapoelekea kumaliza, una ujumbe gani?
Mimi ujumbe wangu ni kwamba wasimwache Yesu na waendelee kutumika na utumishi kwa Yesu.
Wow. Ujumbe anasema usimwache Yesu na uendelee kutumika. Mungu akubariki na kutunze. Tumebakiza miezi michache kumaliza mwaka. Je, unataka kumaliza mwaka na Bwana? Tembea na Yesu. Bye bye.